Obedience.
Ilikuwa ni kutii,
It was honor.
ilikuwa heshima.
Amen.
Amen.
Because Malachi says, if I am your father,
Maana Malaki anasema ikiwa mimi ni baba yako, je, heshima yangu iko wapi?
where is? There was food in the house.
Kulikuwa na chakula kwenye nyumba, kulikuwa na kila kitu,
There was everything. But Isaac said, I want food.
lakini Isaka akasema nataka chakula.
Si angeshika ile kuku ilikuwa hapa na mbuzi yenye walichinja ya bure. Mbona kusumbua Esau kwenda kumshturi? His honor.
Ilikuwa heshima, alikuwa anatafuta heshima.
He was looking for honor. There was food in the house of Isaac and Rebekah, si ndio?
Kulikuwa na chakula kwa nyumba ya Isaka na Rebeka,
But he said, so unaweza kupata magunia 10 kwa nyumba ya mama yako.
lakini bado alisema
Wewe peleka yako ikuwe 11. That is honor.
Amen.
Usema hata nimempelekea na haribu tu. Baada ya kutoa inayotumika kwa mwenye anatoa ni shauri yake. Wacha kupeleka hapo mdomo tena na ulitoa. Hiyo ni sadaka imeteketea. Tena unaenda kuiretreat. Ati unajua nilipatia mama yangu nguo na unaona tu analimia kwa shamba. Afanyie nini? Hata hajui nguo ni 8,000, tena unaenda kumwambia mama unaharibu nguo, hujui ni 10,000. Give honor to whom honor is due.
Toa heshima kwa yule anayestahili.
Honor your parents.
Heshimu wazazi wako.
There was food in the house of Isaac.
Kulikuwa na chakula kwa nyumba ya Isaka, lakini akamwambia mwana wake, nataka chakula.
But he told his son, I want food. Ako na pesa kwa mfuko, lakini bado anakuomba. He's just testing your heart.
Anajaribu tu moyo wako.
Unamwambia, na fulani fulani alikutumia pesa. Wachana ya fulani. Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So are you listening?
Je, unasikia?
Because tumesema give honor to whom honor.
Toa heshima kwa yule anayestahili.
Our mothers deserve, our fathers deserve, our spouses deserve honor.
Baba zetu wanastahili heshima. Baba zetu wanastahili heshima. Wale wenye ndoa wanastahili heshima.
Ama unafikiria ati mke wako hahitaji heshima? Anahitaji. Mtu kukusogea ugali miaka 19 unamdharau kwa sababu umepata tu mchele ya hapo ya shilingi 15. Hapana. Give honor to whom honor is. So number one, honor your parents, honor God. Number two, honor your parents. Number three, honor your spouse. Number four, honor the pastors.
Jambo la kwanza, mheshimu Mungu. Ya pili, heshimu mchungaji wako, heshimu wazazi na heshimu heshima katika ndoa.
Huh? Huh? Honor your wife and your husband.
Heshimu mke ama mume wako.
Last week, Pastor aliongea juu ya honor. There is a lot of dishonor. Women dishonoring their husbands because of certain minor things.
Kuna wanawake wengi hawaheshimu mume zao kwa sababu ya vitu vingine vidogo vidogo.
200 shillings should not make you dishonor your husband
Shilingi 200 sikufanya ukose kuheshimu mume wako
who accepted to carry you from your home.
aliyekubali kukubeba kutoka kwenu.
200, what is 200? What are you saying?
Unasema nini?
Eh? First Peter 3, from verse 6 and 7.
Petero wa kwanza 3.
I'm speaking about giving honor to whom honor is due. I've spoken about because I'm trying to lay a foundation because of our program today, so that people may know what I'm teaching, isn't it? The power of. So I am in step 2. Whom should be honored? Nimesema God, 2, pastors, 3, spouses, 4, parents. Huh?
Amen.
Are you there?
Amen. Petero wa kwanza 3:6-7. Biblia inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala Hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Uh-huh.
Kadhalika ninyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
So Sarah honored Abraham
Sara alimheshimu Abrahamu na akamwita Bwana,
and he called him Lord. Bwana sasa kusema huyu mtu, mimi huyu mtu amenizidi. Wewe, anaita mume wake, wewe mlevi, mkora, wewe ni mwanafunzi wa nani? Wamesema wamama kuwa mwanafunzi wa Sara. Be a student of Sarah.
kwa mkufunzi wa Sara.
He called his husband my Lord.
Alimwita mume wake Bwana, Bwana wangu.
Kama hiyo neno ni mzito kwako, kuna shida. Kama wewe imetoka sana. People dishonor people through how they refer to them.
Watu wanakosa kuwaheshimu watu kwa njia ambayo wanawatambulisha.
You are walking with your wife, your car, you say, huyu ndio tunakaa naye huyu. Mama watoto, kwani kuna mama wa mingi? Mama mwingine wa kwetu alikuwa anataka kusema address yangu, PO Box. Anauliza bwana wake. Yaani bwana wake ni posta. Kama anasema karibu mume wangu. Karibu nyumbani. Kuna watu mkisema hivyo mume wako anashangaa kwa sababu sema ni kama kichwa yako imeenda, si wewe. Kuna wengine mkisema hivyo mume wako anakushuku kwa sababu hiyo sio tabia yako. Tabia yako wewe. Saa hizo saa kuingia. Mimi mtu asinisumbue ndio ukule. Ama urudi penye umetoka. Eti wewe unafungia mume wako nyumba. Unamfungia aende wapi? Sisi kwako. Weke kondoo kwa ofisi. Hata kama hutaki, acha alale tu hapo kwa kiti. Ataamka. Lakini usifunge mlango. Eti nakusaidia. Jana mlifundishwa hapa jina sana na mama. Sasa mimi nataka kuongezea. Wamama wacheni utukutu. Teteeni waume zenu. Hata kama mtanisupport. Mmezaa vijana. Na hao vijana wenyu mmezaa. Mnataka wateseke vile umetesa huyu. Ungetaka huyo kijana wako Yohana ateseke pia. Amfungiange nje.
Inheritance.
Unaharibu urithi wako.
And if you are married, fanya ndoa, halalisha ndoa yako, lipa mahari.
Kama umeolewa. Aha. Amen.
Sitaki mikutano ya mahari watu kama hawako tena.
Oh yes.
Mwanaume, malizana na wazee. Wamama, kuwa tayari kuishi mahali ulipelekwa, sio tumlipie mahali unatoroka.
Amen.
Wewe vipi? What are you saying? What are you saying? Mimi nilipe tena uende uishi kwenu? Ase, tukilipa kuwa tayari kuishi na mama yangu, baba yangu. We are co-heirs.
Sisi ni warithi pamoja.
Honor is given to a man who pays dowry.
Heshima inapewa yule mume alipaye mahari.
Yes. Honor is given to a man who pays dowry.
Heshima inapeanwa kwa mwanamume alipaye mahari.
A special seat is given to him when he comes.
Mbegu maalum anapewa wakati ametoka pale.
A special seat is given.
O kiti maalum
It's given to a man
inapewa mwanamume aliyelipa mahari.
who has paid dowry. Those who have not paid dowry,
Wale ambao hawajalipa mahari,
a seat is given anywhere.
kiti kinapewanwa popote pale.
So if you are married, you have decided to get married, make all things right.
Kwa hivyo kama umeolewa na umeamua kufanya ndoa, fanya mambo yote sawa
Si ati mtoto akitaka kufanya harusi wanasema haukulipiwa.
kweli.
Sasa wachukue ng'ombe yenye mtoto ameleta wause, walipie mama. Praise the Lord.
Amen.
What am I saying today?
Nasema nini leo?
Because of dishonor, there are no problems at home.
Kwa sababu ya kutoheshimu kuna shida nyingi pale nyumbani.
Because mama anakwambia unaniongeleza, umepeleka hata paka kwetu. Unakuwa mkali ya nini? Hata paka yako iko kwetu. Na hiyo ni ukweli. Sasa mama anaenda kwao, anasema unataka kuja kwetu, anajiulizia mahali akiwa kwao. Anasema kuja unichukue na uongee na baba. Hata kama baba hayuko, anaitwa jina ya baba mwingine. Ongea na baba anko wangu. Wamesema nisitoke hapa bila wewe. Na wewe unapiga mahesabu naona nikienda wataniitisha. So ni simu tu, aki naumia. Aki watoto wanalia. May the Lord heal marriages.
Amen.
May there be honor in marriages.
Amen.
May there be peace in marriages.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
In the same page.
Kwa hivyo kila mtu tumeshikana.
Write this down.
Andika hii.
When you teach about marriage, people really support. So we have seen who must be honored, isn't it? Tumesema God, number 2, pastors, number 3, parents, number 4, spouses, number 5, general leaders.
Viongozi.
Tumesema pia hiyo.
Amen.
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 Now, andika pastors.
Andika
How to honor a pastor.
jinsi ya kuheshimu mchungaji.
That's where we were, isn't it?
Hapo ndipo tupo.
Praise the Lord.
Amen.
Come with me
Tugeuke
in the book of, we have 2 Kings 4 verse 8, and we have also the book of Mark chapter 14 from verse 3 to 10. So let's begin with Mark and close from there. Mark chapter 13. Quickly, 14 verse 3. Let's read. 14:3.
tu. Biblia inasema hivi: naye alipokuwepo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, Alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao, wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila iharibiwapo Injili katika ulimwengu wote, sorry, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Praise the Lord.
Amen.
When we were here last time,
Tulipokuwa hapa wakati mwingine,
I shared on honoring a pastor, and I shared on levels of honor.
nilishiriki kwa heshimu wachungaji na viwango vya heshima.
I said level 1
Nilisema kiwango cha kwanza
is token or partnership level,
ni ile nafasi ya kushiriki pamoja.
or number 2 is sacrificial level.
Ya pili ni kiwango cha kujitolea.
In partnership level,
Katika nafasi ya kushirikiana,
you give something
unapeana kitu
that symbolizes
ambaye inaashiria
and expresses
na inadhihirisha
your feelings or appreciation to someone.
hisia zako ama kumshukuru yule mtu mwingine.
So a partnership level,
Kwa hivyo kwa kiwango cha kushirikiana,
like from this verse
kama vile katika maandiko
in Mark 14 verse 3 to 10,
Mariko 14:3-10,
partnership or token level of honor to Jesus
kushirikiana ama kutoa kitu aya ya heshima kwa Yesu
symbolizes how that woman was feeling about Jesus.
iliashiria jinsi vile yule mwanamke alihisi kumuhusu Yesu.
She felt she needed to use most expensive oil
Alihisi ya kwamba ilibidi atumie mafuta ya gharama sana
to express her feeling
kuonyesha hisia zake
of how Christ had ministered to her.
jinsi Yesu alikuwa amemhudumia.
Amen.
Amina.
It also expresses godly love.
Pia inaashiria upendo wa Mungu.
When you give at the Father's Day,
Wakati unatoa siku ya Baba,
you are expressing love of God to his servant.
unaonyesha upendo. Upendo wa Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.
Number 4, it guarantees support.
Jambo la nne, inatoa ile kusimama pamoja.
When you partner, when you give your time, it is honor to God and it's partnership to the servant of God.
Wakati unashiriki pamoja, wakati unatoa fungu la kumi, ni heshima kwa Mungu na inaonyesha ushirika wako pamoja na mtumishi wa Mungu.
Amen. You reign, you reign, there is you reign.
Viewers, especially those who supported, called, and even prayed for us during our 18th anniversary. We thank God for you and we pray that God will continue to minister to you. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endelea kusimama na kazi ya Mungu hata kwa kanisa lako ama mahali unashiriki. Ningependa kusema ya kwamba wakati huu watoto wanarudi nyumbani, tunaomba ya kwamba wazazi tuweze kulea watoto, tuwatunze, tuwaangalie vile wanasoma, na watoto pia, na tunaomba pia waweze kuwasaidia wazazi sana sana wakati huu tunavuna mahindi na maharagwe tushavuna, na pia tunapanda mboga na bidhaa na mambo mengine ambayo tunafanya nyumbani ambayo wako mashambani, tuwasaidie wazazi. Leo hii ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya huduma hii na kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho. Tumesikia neno kuhusu honor ama heshima kwa wazazi. Nimesema kuna sehemu ambayo nitakana tuweze kuheshimu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 7, give honor to whom honor is due. Kwa hivyo tumeangalia, tumeona we need to give honor to whom honor is due, na tumeona vizuri sana katika program yetu kwamba lazima tuweke honor kwa Mungu, tuweke honor kwa viongozi wa makanisa ama wazazi wa kiroho. Pia tuweke honor kwa wanandoa. Mnapoishi na mume wako, mke mheshimu mume, mume pia mheshimu mke wako. Na pia tumeona wazazi waheshimiwe na watoto wao, na pia tunaangalia pia viongozi wa kitaifa, viongozi wa kaunti waheshimiwe. Give honor to whom honor is due. That is Romans 17 verse 7. Yoyote ambaye anahitaji heshima apewe heshima. Na heshima tunayoongelea ni zaidi tu ya kusimama na kumsalimia mtu na mkono moja na kuweka ingine nusu kidogo. Ni kuweka nidhamu, ni kuweka imani kwa huyo mtu kwamba Mungu ndiye amemweka hapo. Na kama ni kiongozi wa kanisa, ni kuweza kumheshimu, kuamini anakufundisha neno la Mungu, na pia kumsupport kwa matoleo yako, na pia vipawa vyako, na pia kusimama na yeye, na pia viongozi wa mashirika na watumishi wa Mungu na wao waweze kuona viongozi wao ambao wanafanya kazi pamoja na wao, wasiwadhalilishe. Waimbaji wako pale, kuna watu wanafanya kazi ya intercessory, kuna wengine. You need also to honor them by affirming them, praying for them and encouraging them, because they also deserve honor from us, because they are generally leaders in our midst. I want to thank God for the message, and I pray that this message will be a blessing to you. But above all, this message will help you if you have received Jesus Christ. Hii ujumbe itakubariki zaidi ikiwa wewe umempokea Yesu. Tazama, Yesu anarudi na ujira wake mkononi, na uwe tayari kupokelewa, uwe tayari kuweza kukutana na Bwana mawinguni. Kwa hivyo kama hujatubu dhambi zako na kama hujaokoka, itakuwa ni bure kufanya haya mambo tunayofanya duniani, kuheshimu na mambo mengine, na ukose kumwona Bwana. Kwa hivyo kama ni wewe nazungumzia habari zake, ulikuwa umerudi nyuma, umeokoka na ukarudi nyuma, ningependa niweze kuomba na wewe. Funga macho yako mahali ulipo, niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na mtazamaji wangu popote yupo, amefanya uamuzi wa kukupokea. Naomba umbariki na muinue na umuhifadhi na umsimamishe katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ningependa kama umeomba hiyo ombi, naye sasa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema kwa sauti mahali ulipo: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Leo hii mimi nimeokoka. Yesu, nisaidie, niinue, nihifadhi, usiniache nipotee njiani. Kwa jina la Yesu nimeomba, sema amen. Yote ambaye ameomba ombi hilo, na yote ambaye anahitaji, na yote ambaye anasikia anahitaji maombi zaidi ya ziada, angalia hapo kwa runinga yako, Kuna namba ya simu unaweza kupiga, unaweza kuandika message, tutakuombea. Unaweza kutuma sadaka yako, tutaweza kukuombea kwa sababu wewe umesupport program hii. Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa wote ambao wamenitazama wiki hii na siku ya leo. Wabariki na wainue wakiwa gerezani, wakiwa wanafanya biashara, wakiwa katika shule, popote walipo, Mungu wakumbuke, hasa wale wako hospitalini, pia wanandoa. Amani ya Kristo iwahifadhi katika boma zao. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen. Mungu awabariki, tukutane juma lijalo. Amen.